Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ugonjwa wa Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria umepatiwa ufadhili mpya wa dola za Kimarekani bilioni 14.25 kwa miaka 4 baada ya kusitishwa kwa muda kufuatia janga la Uviko 19. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ufadhili huu umeongezeka zaidi ukilinganishwa na hapo awali na haujawahi kuahidiwa na Shirika la Afya Duniani katika mapambano dhidi ya magonjwa hayo. Biden amezungumza hayo huko mjini New York nchini Marekani katika kikao cha saba cha kuchangia mfuko wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria Global Fund kilichofanyika huko mjini New York nchini Marekani. Aidha, amesema uwekezaji huo utaweza kuokoa maisha ya watu milioni 20 na kupunguza vifo vya magonjwa haya kwa asilimia 64. Naye mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Peter Sands amesema hivi sasa wanahitaji dola za Kimarekani bilioni 18 kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa Ukimwi, Kifua Kikuu na malaria duniani kwa kipindi cha miaka 3 ijayo, na wanataraji mchango huo kuongezeka. Nao wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wamefarijika kusikia ufadhili huo mkubwa, ambapo wameahidi kuendelea kuchangia mfuko huo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.